Naam, Rais William Ruto amesema kuwa jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo cha RSF lazima pia wakubali kuwekwa kwa eneo lisilo na wanajeshi litakaloruhusu upitishaji salama wa msaada wa kibinadamu. Ruto amesema kuwa hatua hiyo itazuia kupoteza maisha, kurahisisha upatikanaji wa huduma za umma na kusaidia upatikanaji suluhu kwa mgogoro huu. Ruto aliyesema haya siku ya Jumatatu mjini Addis Ababa wakati wa mkutano wa viongozi wa nchi na serikali nne za IGAD zilizoteuliwa kutatua mgogoro wa Sudan ulioangazia mzozo huu.
I strongly condemn this senseless violence, the brutal attacks on civilians, including women and children, and the extensive destruction of property and infrastructure that is threatening the nationhood of Sudan and spurring uncertainty across our entire neighborhood. The atrocities in Darfur are alarming. The targeted interracial attacks are particularly concerning as they steadily spiral into a humanitarian catastrophe. Our meeting must address this unfolding situation. Critical is the need for an immediate assessment of the security and humanitarian situation with a view to ensuring that action is taken to protect the civilian population. While the crisis in Sudan continues to escalate, the response remains inadequate. In spite of the various challenges on the ground, it is incumbent upon us and the international community to scale up assistance to the affected populations.